Tuko na Neila ambaye ni bibi harusi au ndo mama harusi wa issue nzima ambayo inakwenda kufanyika leo. Neila, mambo?
Poa.
Upendeza sana.
Asante.
Hivi hii ndio shela, si ndivyo?
Hii ni simple shela niseme, yani kinakaa shela shela hivyo.
Imegharimu kama kiasi ngapi labda?
Sijajua maana nimevalishwa.
Okay.
Yeah.
Tulitegemea labda unaweza ukaingia na mmeo siku ya leo. Kwa nini umekuja mwenyewe?
Nisemeje hapo? Labda niseme kwamba sisi tulikuwa tunataka tufanye show na tulikuwa tunataka kuonyesha kwamba tuna mahusiano ambayo yako halisi. Kwa hiyo in short ni kwamba yeye ana mpenzi wake, akija mtamuona mpenzi wake. Mimi nimeplay part kama bibi harusi kwenye show, sio bibi harusi kwenye maisha halisia.
Okay.
Yeah.
Sawa, umejiandaje kwa siku ya leo? Ni siku kubwa sana kwako and of course umeibeba siku mzima. Umejiandaa vipi na hii siku?
Namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu sina pressure kihivo, japokuwa pressure ipo ila sio kihivo. Kwa hiyo najiandaa vizuri, Mungu atasaidia na tutafanya show. Mungu ni faraja, ni faraja sana kwa sababu haikuwa ndoto yangu wala sikuwahi kulala niote kwamba ninaweza nika play part kama nilio play leo au siku zinazokuja, kwa sababu mimi kipindi naanza comedy sikuanza kama comedian. Nilianza kama msanii wa kuimba, lakini baada ya kuona watu wanafanya stand up comedy ndo mimi nikasema acha niende nikajaribu. Kwa hiyo katika kujaribu ndo nikapata. Kweli mimi sijajulikana kiivo, lakini ni mtu ambaye nimekuwa nikifanya sana kwa bidii na nakuwa na watu wengi karibu ambao wananipa ushauri kuhusu comedy, na ndicho kilichonisaidia mimi mpaka kufikia hapa nilipofika sasa hivi.
Neila, hongera sana. By the way, nadhani hii issue nzima imesimamiwa na 7 Media na 7 Media iko chini ya Baba Levo.
Yeah.
Natamani nisikie kutoka kwako, Baba Levo ni mtu wa aina gani na umewezawezaje kufanya kazi naye kwa sababu ndo amewasimamia katika jambo zima hili?
Okay, niseme kwamba ni mtu ambaye ameona kipaji na ni mtu ambaye anatamani kwa uwezo aliopo nao asaidie watu ambao wana grow kwa muda huo. Kwa mfano kama hivyo unavyotuona sisi, ameamua kutuandalia show kwa kuona kwamba sisi ni comedian ambao tunaenda kwa kasi kwa muda huu, sababu kila kitu kinakuwa na upepo wake. Kabla upepo haujaisha akaona tufanyie jambo. Hata kama akija kutokea msichana mwingine wa stand up comedy anafanya vizuri kuliko mimi, nitasema kwamba nimeshafanya kitu kikubwa ambacho kimeshanipa heshima mimi kama siku ya leo. Kwa hiyo ni mtu ambaye tena ameshaniheshimisha, sababu mimi kuonekana kwenye mitandao ya jamii mpaka kufanyiwa interview hivi ni maana kwamba mimi ameniheshimisha, mimi nina heshima yangu kidogo tofauti na wengine.
Okay, for the first time nilipokuona kwenye jukwaa la stand up comedy, baadaye ulipostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii na mara nyingi niliona pages mbalimbali zinaandika mpenzi wa Leonardo.
Yeah. Okay.
Hivi hii iko vipi? Wewe ndo mpenzi, mchumba au mke wa Leonardo? Tuweke wazi.
Hapana.
Ilikuwaje? Ilikujaje hiyo?
Hiyo ilikuja baada ya kwamba tulipenda kutaniana na Leonardo. Kwa hiyo yule aliyetutambulisha ambaye ni Baba Levo huyo huyo ndo akawa ameintroduce hivyo. Kwa hiyo baada ya kuintroduce hivyo, kwa sababu show ipo live na ipo kila sehemu, ndo watu wakanakili, kumbe, na walikuwa hawajawahi kuniona. Kwa hiyo wakachukulia, kwa hiyo mtu anakuwa hanijui jina. Kwa hiyo anakuwa tu ni rahisi kwake kusema mpenzi wa Leonardo kuliko kusema Neila Manga.
Leonardo ni kijana msomi, ana talent sana.
Yeah, sana.
Natamani kujua kutoka kwako kama ikiwezekana kwamba umoja wa makomedian wameamua uwe shemeji, itakuwaje hiyo kwako?
Kwamba awe mpenzi wangu inawezekana.
Ndio.
Yaani kwa sababu mimi napenda sana mwanaume ambaye anajituma na napenda sana mwanaume ambaye anaijua kesho yake. In short kwamba Leonardo ni mtu ambaye kasoma sana na ni mtu ambaye kitu anachokifanya na mimi ndio kile kile ambacho nakifanya mimi. Ni mtu ambaye anaweza kufanya show sehemu yoyote. Tanzania, Kenya, Uganda, wapi, sehemu yoyote anaweza kufanya, na ni mtu ambaye anaijua comedy kitu gani inataka. Kwa hiyo mimi hata nikiwa karibu naye hakuna chochote nitakachokipoteza. Kwa hiyo hawezi kuniona mimi ninafeli kwenye lile ambalo tunalifanya wote.
Tumesikia unasubiriwa ndani, so tukushukuru sana.
Asanteni.
Wachekeshaji ambao unaenda kufanya kitu kikubwa. So tumeona iliyopita ulifanya vizuri, lakini the way Baba Levo kuamini leo unaenda kufanya kitu ambacho utawa surprise na hisi mashabiki zako. Kwa kweli, ni take gani ambayo umechukua kwa leo?
Ni intake.
Yaani kitu gani ambacho umeandalia mashabiki zako leo?
Kwa Comedy ni surprise. Kwa mimi nimeandaa vitu vizuri, nimeandaa show kali sana. Kwa hiyo ni wenyewe tu huwa ambao wameshaingia ndani, wasubiri muda wangu wa kuperform, nionyeshe kile ambacho nilikuwa nimewaandalia katika kipindi chote ambacho nilikuwa nafanya promotion.
Last time kwenye press conference ulisema kwamba hauji kuchekesha bali unakuja kuperform. Hebu tuweze kufafanulia unakuja kuperform kaina ipi?
Yani akati nasema kuja kuperform nilimaanisha mbali na comedy ambao watu watakuwa entertained na performance. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekiandaa. So ni performance, yani sitaki kuchekesha kwa sababu kuchekesha ingekuja ningeamua nikaandika jokes nikamaliza nikaondoka, but I want to do a special performance.
Na pia kwenye press conference ulisema kwamba ulionyesha baadhi ya chats ambazo makomediani ambao ulisema ushawahi kuandikia jokes. Lakini tumefanya interview na Jumasta, tukafanya na Leonardo pia. Ukasema kwamba kitu ambacho nakifanya wewe ni kama ni utoto fulani hivi, kwamba sio kitu kizuri, kwa sababu mshawahi kukaa pia wote makomedian mkawa mnaandika jokes kwa pamoja. Kwa wewe unafikiri kwamba ilikuwa ni kitu sahihi kukitoa hadharani kama comedian?
Ni kitu sahihi kama sio afanye kitu sahihi. Yeye kama mbona Joe Master sijui Leonardo sio wenyewe waonyeshe kitu sahihi. Mimi hicho ndio kitu sahihi. Ndio maana nilifanya. Mimi sifanyi kitu chochote mpaka nihakikishe ni sahihi.
Okay, Said Said, hongera sana.
Asante.
Leo ni siku special kwa ajili yako. Kwanza nikupongeze kwa sababu umepoa.
Asante.
Naona itifaki imezingatiwa, hongera sana.
Asante sana.
Vipi she, tunaona miwani siku hizi ndo nyama imekuwa mwingi au vipi?
Ni mtu anayenivalisha ameniambia nimevaa ninataka kuondoka, ananiambia usiondoke, vaa na hii miwani. Mimi sivai miwani sana, ila ni mtu ameniambia nivae.
Okay. Sawa sawa. Hongera sana. Leo ni siku special na tunajua kabisa kwamba nao uchekeshaji imekuwa ni biashara kubwa.
Asante.
Of course tuna mgeni kutoka Kenya na naamini kuna viongozi ambao watakuwepo hapa. Leo ilikuwa usiku ambao tuliambiwa kwamba kuna masuala ya ndoa na nini, ile ilitokana na nini na kwa nini sasa tumeona hujaingia na suti, imekuwa kawaida?
Umeingia mwenyewe.
Ya swala kuingia mwenyewe, Naila tumeachana muda wa sound check.
Mmeachana
Na ila tumeachana leo jioni kwenye sound check. Na mimi tukiachana na mwanamke ni sana dakika 3 tu kupata mpenzi mwingine.
Okay, tumekuwa tukiambiwa kwamba mnashirikiana sana ma comedians sasa hivi content mnatengeneza pamoja na nini vitu vya namna hiyo, lakini wakati mwingine tunaona mnachekana kwenye mitandao.
Yes.
Alisema Joe Master kwamba yeye kufanya show ni milioni 10, lakini baadaye tukaona comedian wengine wanaanza tena kupost clip zake kwamba huyu show hizi ndio milioni 10. Natamani kujua Said Said, hii show ya leo wewe kiasi gani ambacho 7 Media amewekeza kwako, lakini vipi mtu akikuhitaji kwenye show yake anastahili kulipa shilingi ngapi?
Industry ya comedy bado ni changa sana kuanza kutaja hela ambayo mtu anastahili kulipwa. Hatuwezi kujenga industry kwa milioni 10. Ndio maana mtu anapotaja milioni 10 tunamuona kama hana akili vizuri. Yaani industry ifike sehemu mtu akianza kusema mimi kwenye show na perform milioni 500, 200, sawa. Diamond anataja hizo hela, unasikia milioni 250, sawa. Milioni 10. Milioni 10 mimi nikikasirika nampa mwanamke, unasema ndio hela anatakiwa kulipwa mchekeshaji. Si alipata zero yule. Umegundua ni swala la akili sasa. Uwezo kujenga industry kwa milioni 10 afu kawa icon.
Kama comedian ambaye una show yako leo special kwa ajili yako, tupatie comment yako kuhusu video mbili. Video ya Maroya Hakuna Matata ya Marioo Kumradhi na video ya Komasava ya Diamond Platnumz. Umezionaje wewe?
Video zote ni kali sana. Kama umeona video zote zina uwekezaji, zote zina lengo za kutangaza nchi yetu. Kwa kweli mimi na mabrother na appreciate sana, wamefanya kitu kikubwa sana Diamond Platnumz, Marioo. Muziki wa tofauti, video wa tofauti, imekuwa ni surprise kwa sisi mashabiki zao.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.